Wakati mwingine tena, mpenzi mtazamaji wa Temeke TV pamoja na Ayuza TV, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Hoteli Shamba, ambako leo umetuandalia chakula ambacho ni kizuri na huwezi kujua ni chakula gani, lakini bila kusahau ninaye Shefu Mshua ambaye anaweza kutuambia yeye leo ametuandalia chakula gani. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Shefu Mshua. Napatikana katika msitu wangu wa asili kabisa kwa Kazimzumbwi. Tukiwa Kazimzumbwi leo tunazungumzia, tunataka tupike chakula cha aina ya kuku. Kuku wenyewe kuku wa Kiswahili. Na ndizi aina bokoboko hizo za kuchoma. Sasa kama unavyoona banda langu la kuku lipo hapo, kuku wako ndani hapo. Tutaenda kuwachukua kuku afu tutafanya taratibu zake za kuandaa kama kawaida.
Okay, mtazamaji wa Temeke TV popote pale ulipo, kama nilivyokuambia Mshua, Shefu Mshua amekwambia leo chakula ambacho amekiandalia ni chakula cha ndizi na kuku wa kuchoma. Mtazamaji wa Temeke TV pamoja na Ayuza TV, kama nilivyokuambia hapo awali, leo tunaye Shefu Mshua ambaye ana harakati zake za kutuletea chakula bora kabisa, chakula cha kuku wa kuchoma pamoja na ndizi. Hivi unavyomuona katoka katika banda lake na tayari mkononi ana kisu pamoja na kuku, anakwenda kumchinja. Bwana, hapo ndo tayari ushamchukua kuku.
Huyu kuku ndani nishamchukua ndugu mtangazaji, kama unavyomuona. Hapa ni tayari kwenda kumchinja na kumwandaa kwa sababu ya kumchoma.
Na mara baada ya kumchinja, anachukua muda gani kuwa tayari kabisa?
Kuna ndani atachukua ndani ya dakika 20 mpaka dakika 15.
Anakuwa tayari kuliwa kila kitu. Mtazamaji wa Temeke TV pamoja na Ayuza TV, endelea kufuatilia kipindi chetu cha Hoteli Shamba, ambako leo hii tunakwenda kuandalia chakula kizuri sana kutoka kwa Chef Mshua ambaye ana kuku pamoja na ndizi. Fuatilia kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Naam, mtazamaji wa Temeke TV pamoja na Ayuza TV, tukiwa bado tunaendelea na kipindi chetu, na hapa tumefika katika sehemu ambako anaendelea na viungo mbalimbali. Mshua, hapa tunaandaa tuko na viungo mbalimbali hivi kwa ajili gani?
Kama unavyoona ndugu mtazamaji hapa, hii ni maandalizi ya viungo kama vifuatavyo. Hii unavyoona ni tangawizi nzima ambayo hivi ni katikati, nitatia kwenye kina kuitwanga. Hii hapa kama unavyoiona, hii ni parsley ambayo ni parsley kavu. Unatumia kuchanganyia katika roast kama hiyo, tukitengeneza poda yake ya kuchomea kuku. Then hapa inakuwa ni kama ginja, ni tangawizi ambayo ya unga vile vile. Inasaidia naye kutengeneza flavor fulani ya chakula. Hii nayo ni kwa kama ni salt fulani ya inatia ladha fulani ya chakula cha kuchoma kama kuku vile unavyoiona tukiweka jikoni hapo utaiona. Hii nayo inakuja kama ni sauce ya pilipili ambayo ni mchanganyiko wa pilipili za kawaida, pilipili mbuzi kama unavyoiona hii hapa ambayo tumeisweti tumeitia kwenye chupa yake. Na hivi hapa ni vitunguu saumu ambavyo vyote vitaingia kwenye kinu na kuvitwanga kwa pamoja na kuchanganya mchanganyo wake kama kawaida.
Mtazamaji wa Temeke TV pamoja na Ayuza TV, kama ulivyosikia Mshua, Shefu Mshua akiwaelezea viungo ambavyo ameviandaa kwa ajili ya kumtengenezea kuku wa kuchoma. Vyote hivi hapo unavyoona ni viungo special kwa ajili ya kumchoma huyo kuku. Hapa ni tangawizi ambaye niandaa na atachanganya na kitunguu saumu kwa ajili ya kuponda ponda, hatimaye pia atakwenda kumchanganya kuku wetu kwa yuko tayari kwa ajili ya kumchoma. Na mtazamaji wa Temeke TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tukiwa bado tunaendelea na kipindi chetu cha Hoteli Shamba, na hapa tumefika katika hatua mara baada ya kumchanganya kuku wetu na kumtia viungo mbalimbali, sasa yuko tayari kwa ajili ya kumchoma. Na hapa tunayo ni jiko la asili kama alivyotuambia Chef Mshua.
Tumefika katika hatua ya kumchoma. Kitu gani ambacho kinafuata sasa hivi?
Hapa ndugu mtangazaji, kitu kinachofuata sasa hivi hapa ni kumchukua kuku wetu kama unavyomuona hapa, anatoka kwenye sufuria ya viungo na kumweka kwenye jiko moja kwa moja tayari kwa kumchoma.
Na baada ya kumchoma pengine anachukua muda gani? Kama nilivyokuambia hapo awali, anaweza kaa kwa muda kiasi gani ili awe tayari kwa ajili ya kuliwa?
Huyu mtangazaji kama nilivyokuambia achukue muda mrefu sana, achukua ndani ya dakika 15 dakika 20 na kuwa tayari kwa kuliwa.
Okay, mtazamaji wa Temeke TV, ukiendelea kufuatilia kipindi hiki cha Hoteli Shamba, na tumefikia katika hatua ya kumchoma kuku. Kama nilivyokuambia hapo awali, mtazamaji wa Temeke TV, nitaendelea kumsubiria kuku na ndizi za kuchoma mpaka hivi hapo baadaye, nami pia nitakula na hapo baadaye nitakwambia ladha yake iko vipi. Usiondoke, baki nasi, endelee kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha Hoteli Shamba. Mtazamaji wa Temeke TV pamoja na Ayuza TV, kama unavyoshuhudia huyu ni kuku mara baada ya kuchomwa na ndizi zake za kuchoma tayari, kuku ambazo imeandaliwa na Chief Cooker ama Chef Cooker amejaribu kutufanyia vitu vizuri sana na tayari kwa ajili ya kuliwa. Mimi mtazamaji natangulia kuonja kwanza ladha yake iko vipi kama unavyoshuhudia. Yes. Jamani, ni kuku safi kabisa ambaye ana viungo vyote ambavyo vimetimia na yuko fresh kabisa kwa ajili ya kuliwa. Ni mtamu kweli kweli. Naam, hadi kufikia hapa mpenzi mtazamaji wa Temeke TV pamoja na Ayuza TV, hatuna la ziada, ila kikubwa ni kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na WhatsApp kama Ayuza TV ama Temeke TV, ambayo imekuletea Hoteli Shamba na chakula ambacho cha leo ni kizuri mno, ni cha kuku pamoja na ndizi za kuchoma. Na kama nilivyokuambia hapo awali, mkononi na ndizi ambaye imekwisha choma, lakini letu ni moja tu kwamba mtazamaji endelee kufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment, like na kushare ama kushare kama Ayuza TV pamoja na Temeke TV. Jina langu ni Abu Ramadhani, ulikuwa nami mwanzo hadi mwisho, nikutakia siku njema na kwaheri.